Mimi kabla hujaondoka nilipanga nikikutana wewe nikuulize swali. Na nataka kusikia kutoka kwako. Ally Kamwe alitoa hoja kama tano ambazo zimechambuliwa kwa namna tofauti tofauti. Nakumbuka hoja yao ya kwanza ilikuwa ni wao wanasema wameandika barua kwenda bodi ya ligi wakitaka kujua kwa nini Selemani Mwalimu amefungiwa mechi tatu ikiwa wachezaji wengine kwenye kanuni hiyo hiyo walifungiwa michezo mitano. Lakini wakazungumzia kwa nini kuna mwamuzi amefungiwa miezi 6 na mwingine amefungiwa miezi 3. Nadhani utakuwa ulimsikiliza Ally Kamwe. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako hoja zao Yanga.
Yeye anasimamia kwenye kanuni. Kanuni inawezekana ikawa moja, lakini hukumu ikawa tofauti. Kwa mfano, kesi ya kuua. Kesi ya kuua, kuna mtu ameua kwa kukusudia, alafu kuna mtu ameua kwa makusudi. Hukumu zao zinafanana?
Tofauti.
Ni ukosefu wa shule kichwani, si umeelewa eh? Haiwezekani wewe umeua kwa kukusudia uhukumiwe sawa sawa na mtu aliyeua kwa bahati mbaya, si umeelewa eh? Na ndio maana hata mahakamani wewe unaweza ukafungwa mwaka mmoja kwa sababu umeua bila kukusudia. Mwingine huyu bwana yeye akaua kwa kukusudia. Yaani mfano mimi nimechukua kisu, nimemkita huyu bwana kisu cha kwenye moyo, nimemuua mbele ya hadhara ya watu. Mimi nimekusudia kumuua huyu bwana. Lakini kuna ile bahati mbaya, tumeongea hapa, labda kulikuwa na kiti hapa, wewe umekiweka, unataka ukalie, umeinuka kile kiti, mimi nikakisogeza pembeni nikakalia mimi. Bahati mbaya ukakaa hapa, kichwa kikapiga wapi? Chini. Ile nimeua bila nini? Ya kukusudia. Kwa hiyo hukumu zinakuwa tofauti. Ukija swala la wale marefali, hivi yule aliyeshika kisu akaua kabisa, akamchoma mtu au kampiga na bunduki akaua, alafu yule ambaye ameshika kisu ndo anamkimbiza mtu anataka amuue, alafu polisi wakamwahi wakamkamata, kesi zao zinafanana?
Uhalisia ziko tofauti.
Zinafanana.
Ziko tofauti.
Sasa Ally Kamwe anatakiwa atumie akili ya kawaida tu. Huyu amekataa goli halali la Simba, sijui umeelewa? Huyu amekataa motion ambayo alikuwa anapelekea labda lingekuwa goli, moment ile. Sasa hapa kuna vinafanana hivi. Ndio maana huyu kapewa miezi 3 kwa sababu bado alikuwa goli, kwa sababu tunachopigania hapa ni matokeo. Simba tayari refari anafanya nini? Anahukumiwa wakati Simba ameshapoteza. Si umeelewa? Huyu wa Yanga ukalokataa hiyo offside ya Yanga anahukumiwa wakati hatuna uhakika kwamba kweli Yanga angepata lile goli au angepoteza. Sasa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni akili kubwa tu unatakiwa uitumie. Hata mtoto mdogo ukimwekea vitu kama hivyo hawezi kufanya nini? Hawezi kuataki kama alivyoataki nini alivyoataki Ally Kamwe. Lakini kikubwa yeye kataka kuleta ushabiki. Sasa ushabiki unampelekea kumtoa kwenye uhalisia wa kiusemaji, kwa sababu huwezi ukaoji vitu ambavyo tayari kanuni zimetengenezwa. Kwani ile bodi ya ligi imetengenezwa na nani?
Hao wenyewe.
Si viongozi hawa wa vilabu, sio TFF. Ligi sio ya TFF hii. Ligi ni ya bodi ya ligi.
Sawa.
Ina maana vilabu ndio vinaotengeneza nini, usimamizi wa nini. TFF yeye kakaa pembeni kama interested observer, kwamba bwana ligi yenu ni hii, wao wametutengenezea kanuni na ni sheria, sisi tunatengeneza kanuni. Kwa hiyo vilabu 16 pale vinakutana, umeelewa bwana, na vya championship vinakutana, wanajumuika ndio wanatengeneza bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi sio TFF. Sasa mtu unashangaa hukumu ya jana mtu anamgusa Karia. Hukumu ya jana mtu anaenda kumgusa kiongozi wa TFF, katibu wa TFF. Hawahusiki. Kanuni zimetengenezwa na viongozi wa vilabu wenyewe.
Kabla hujatoka hapo, hoja yao Yanga iko sehemu gani?
Hoja zao si wamezitoa kwamba kwa nini mwalimu afungiwe mechi ngapi? 3. Alafu hawa kina Soa, umeelewa eh? Soa amefungiwa mechi ngapi? 5.
5.
Baka amefungua mechi 5.
5. Kante.
Kante kafungua mechi 5. Khalid Aucho kafungua mechi ngapi? 5. Angalia matukio sasa waliofanya wale.
Mfano tukio lipi?
Kwa sababu technical harassment. Baka kufanyiwa technical harassment yoyote. Baka walikuwa wamesimama, akaenda akampiga kipepsi jamaa. Si umeelewa? Kante amekanyaga kwa makusudi, Soa amekanyaga kwa makusudi. Lakini mwalimu, angalia yule jamaa alimwekea mkono nani hapo? Ina maana alimzuia nani? Mwalimu asitembee wakati kona anataka kupigwa. Yule katika kujinani ndo akafanya nini? Si umeelewa? Nikukumbushe tukio moja 2000 na ngapi? Na mbili. Tatizo vichwa vyenu vinakuwa vidogo. 2002 fainali baina ya Ufaransa na nani?
Ni kwa darasa la pili.
Na Italy ya kombe la dunia. Sawa, wengi tulishangaa, tunaangalia ile fainali tunashangaa Zidane anapigwa umeme. Kumbukumbu inakuja kidogo.
Anapigwa umeme Zidane. Watu tunashangaa Zidane kwa nini anapewa umeme? Kiungo bora, na alikuwa anasubiria atangazwe kuwa ndio mchezaji bora wale mashindano. Lakini mwisho wa siku inakuja kule marejesho ya picha yanarudi, tunamkuta Zidane anampiga kichwa nani? Materazzi cha kifua. Lakini FIFA hawakuishia hapo. Baada ya ile mechi kuisha, watu wanakaa chini sasa, wanaanza kuangalia huyu kwa nini kampiga kichwa huyu? Yaani mchezaji bora wa dunia anaenda kumpiga kichwa Materazzi kwa sababu gani? Watu wakachukua tafsiri ya mdomo. Wenzetu wana vifaa vya kisasa, wamechukua tafsiri ya mdomo, ikakutwa Materazzi anampa maneno ya kashfa nani? Zinedine Zidane. Si umeelewa? Kwa hiyo Materazzi akahukumiwa, akapewa adhabu yake na akafungiwa, lakini Zidane ikapunguzwa nini? Zikapunguzwa adhabu, na kombe la dunia lilofuata akacheza kama kawaida. Kwa hiyo ndio mpira unaenda hivyo. Kwa hiyo inaangaliwa na ukubwa wa adhabu na kile kitu, reaction mpaka inasababisha huyu anafanya hivi, kwa sababu kwenye mpira mwili ukishachemka akili inakuwa tofauti kisaikolojia. Umeelewa? Wewe unajuaje yule jamaa aliyokaa na mwalimu kabla labda alimshika matako? Kuna tukio lilitokea kati ya Nyoso na nani? Nyoso na John Bocco, unakumbuka? Mbeya City na nani? Umeelewa? Nyoso si alifungiwa maisha? Alifungiwa nani? Alifungiwa miaka kitu kama miwili hivi au mitatu. Lakini tukio linaangaliwa linaonekana kabisa kwamba kuna kitu gani pale kilichofanyika. John Bocco huyu Simba na nani na Lipuli. John Bocco hakupewa umeme. Kadi haikufutwa. Si ilifutwa kwa sababu gani? John Bocco akampiga kipepsi kweli mchezaji wa Lipuli, lakini baadaye inakuja kuangaliwa yule mchezaji wa Lipuli alimshika makalio nani? John Bocco. Kadi ikafutwa. Kwa hiyo kwenye mpira reaction sawa. Refarii anaangalia action, lakini reaction inakuja kuangaliwa nini? Inakuja kuangaliwa baadaye. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo uwezo ukakompare hapo hata uzoefu, hata mwizi mahakamani lazima unaangaliwa umeiba mara ngapi. Umeelewa?
Rekodi yako ya matukio.
Rekodi yako ya matukio ipoje? Mwalimu hata kadi ya njano hana tangu aje hapa Tanzania hajawahi kupata kadi ya njano yule mtoto. Utamfananisha na Khalid Aucho kila siku anapewa kadi. Baka kila siku anakaba watu. Hii juzi mimi nilitegemea Ally Kamwe labda angepiga kelele kwa nini Baka naye hakutiwa kwenye kamati ya masaa 72. Kuna tukio alilifanya mechi ya nani ya JKT na nani? JKT na nani na Yanga. Au hakumkaba mtu. Wote tumeshuhudia, wote tulikuwa tunasubiria akifungua mwalimu atafungua na nani? Baka kaguswa. Diarra mechi ya nani ya Mbeya City na nani na Yanga alifanya nini Diarra? Wakati wanafungiwa kina Soa hawa, Diarra naye alitakiwa afungiwe, alifungiwa. Si alimkanyaga mchezaji wa nani wa Prison. Kwa hiyo kuna vitu yani great favor sawa wanakuwa wanapewa, isipokuwa hawa wanachoyo, wana roho mbaya. Washaona kabisa kwamba uelekeo wa timu yao kwa sasa wataisha hivi hivi mechi zao hizi hizi, si umecheza na Polisi, umecheza na Cosmopolitani, lakini ukishakuja kuwakutanisha na wenyewe wenye ligi yao, shughuli inakuwa pevu.
Umejibu vizuri. Swali langu la mwisho kwako kabla sijaondoka. Hapa nakuuliza kama mdau wa soka. Ali alizungumzia hiyo kamati ya saa 72 kuchelewa kufanya matukio, kuamua matukio. Mfano tukio la Selemani Mwalimu dhidi ya, ilikuwa ni kwenye mchezo kati ya Simba na Dodoma, lakini likaja kutolewa ufafanuzi, likaja kutolewa maamuzi baada ya dabi ya Kariakoo kupita, kwamba wao wana mashaka kwa nini kamati ya saa 72 imekuwa kwenye baadhi ya matukio ambayo yanawaamua wao inakuwa ngumu sana kufanyika uamuzi.
Serikali yetu ina pillars tatu. Sawa, ina pillars ngapi? Tatu. Simina, kuna head of state ambayo inaongozwa na President Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kuna parliament, sawa, ambayo inaongozwa na speaker wa bunge Hassan Zungu, si ndio? Alafu kuna judiciary ambayo inaongozwa na yule mwamba jaji mkuu, si ndio? Pillars ya nne ni Simba na Yanga, si umeelewa? Yaani Simba na Yanga ndio muhimili wa, kama ingelikuwa Simba, yani baada ya lile tukio la mwalimu, mechi inayofuata Prison na Simba, hukumu ingetoka. Hukumu ilishatoka ndani ya masaa 72, walishakaa na walisha discuss. Delaying ya hukumu huwezi kwenye dabi. Leo mfano waambiwa Suleiman Mwalimu hayupo, so wa Simba washamrudisha, si umeelewa? Alafu na mwalimu naye unamfungia. Ungekuwa na dabi Zanzibar ingeleta utata. Sasa kuondoa ule utata, waache wacheze mechi, wakishamaliza hukumu inatoka. Hivyo vitu vya kawaida vishawa favor sana, hata wewe Baka.
Hukumu yake ilidelay, lakini sio kwamba ile kamati ya masaa 72 inakuwa haijakaa, wala wanakuwa tayari wameshafanya wameshakaa na wameshaamua, isipokuwa sasa yani matangazo, yani msemaji sasa wa bodi ya ligi kutoa yale matangazo kwamba sasa jamani, hukumu iko moja mbili tatu, imeheshimu dabi, kwa sababu dabi ni pillars ya nne ya nchi yetu hii. Yaani ukiondoa hizo pillars tatu nilizokuambia, pillars ya nne ni hii, haijaandikwa.